Tazama nini kinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo mimi moyo wangu thabiti sana. Mimi labda niseme niwasamehe na nishawasamehe, lakini wabadilike, maisha
Mm. Mm.
Sawa
yapo.
Ni kweli.
sawa. Sasa Maimartha, kwa mujibu wa zile chats zile picha zao zile Instagram, kwa sababu walivyokuwa wakijibishana, maana walikuwa wanatupana maneno Instagram, wanandoa hawa, lakini maneno ya Instagram, WhatsApp.
Ndio, ndio, ndio. Sana.
Huyu anamwambia mwenzake nilikupata kipindi unavaa vipedo wewe, huna nida. Hakuishia hapo, yani pasipoti plus na mavazi. Zaiylissa akasema alikuwa havalishwi na mumewe, ni makampuni yalikuwa akimvalisha. Mambo hadharani, wanandoa hawa, wasanii hawa, tuambie neno hapa Maimartha.
Hapa ni hatari sana kwa mtu kama kaka yangu Haji Manara kuishi na mwanamke ambaye humnunulia hata doti ya kitenge.
Mm, mm,
Ni mtihani mkubwa sana.
mm,
Aibu.
Aibu kubwa sana, mtihani naweza kusema kwa ustaarabu, mtihani mkubwa sana.
mm, mm,
Na hii inapelekea mwanamke kuwa na tabia za ovyo ovyo.
mm,
Tabia za ovyo ovyo. Na pia star kama Zaiylissa kujinadi mtandaoni eti kwamba yeye anavaa nguo za bure pia ni aibu.
mm, mm.
Zaiylissa kukutana kwake na Haji Manara, tayari Haji Manara ni kama mgodi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo angetakiwa kutumia akili ya pili.
Mm,
Bado unaendelea kuvaa nguo za bure, yaani unazungumzia bure. Vipi kuhusiana na yale madili mliokuwa mnasaini mikataba?
mm,
Ina maana yeye alikuwa hapati hela.
mhm.
Mara kadhaa wanahabari mmeitwa, mmewekwa mezani, kaka yangu akijitapa kwamba yeye ni balozi wa makampuni makubwa makubwa.
Sahihi. Mm,
Mm.
Kwa hiyo halipwi hela.
mm,
Basi hata kama analipwa,
Pengine pesa zake alikuwa anaishia nazo.
mm,
anaondoka nazo. Basi hata kama alikuwa anaondoka nazo, sio alikuwa anaenda na Zaiylissa.
Mm.
mm,
Kwa hiyo Zaiylissa pale alikuwa anaenda kutembea tu, hapati kitu.
Inawezekana.
mm.
Lipo la kujifunza hapa, lipo la kujifunza.
Mm.
Zaiylissa ni mfano wa mabinti wengi, waweza kuwa wadogo zetu, ambao wanamtazama yale anayokosea Zaiylissa, wao wasiyafate,
Sawa sawa. Mm,
Mm.
wayafate ambayo Zaiylissa amepatia.
mm,
Na nimesikiliza leo mama wa Zaiylissa anasema Zaiylissa anakaa Sinza.
mhm, mm,
Hapana, si kweli. Zaiylissa hakai Sinza.
Anakaa wapi?
Wazungumze ukweli, wazungumze ukweli.
Anakaa wapi?
mm.
Wazungumze ukweli.
Okay.
Nitasema lakini wazungumze ukweli. Zaiylissa hakai Sinza.
Mm,
Ah, unataka kuniambia anakaa Kinyerezi mwisho?
Hakai Sinza.
mm,
Zaiylissa kweli hayupo kwa Manara, wameachana, lakini Zaiylissa
Aha, aha.
mm.
hakai Sinza.
Anakaa gorofani.
Anakaa Kinyerezi gorofani.
Tasema siku nyingine, lakini hakai Sinza. Na yeye mwenyewe Zai anajua.
Mm.
Mm?
Kwamba hakai Sinza.
Hakai Sinza.
Sawa sawa.
Niishie hapo.
Kwa maana walikuwa wakisubiria sikukuu na Ramadhani iishe ili Zai aje kuweka hadharani kuwa yeye ana sintofahamu na Haji Manara. Maana tumeona Ramadhani imeisha tu hapa, imeisha na sita.
Mm.
Sikukuu tumecheza jana kama sikosei.
Si, juzi.
Juzi jana tukishindwa,
Yes.
Mm.
leo mambo yamekuwa si mambo mitandaoni.
Shetani kafunguliwa
Eh.
Hii ndoa gogoro lake ni la muda mrefu. Hawa watu wameanza kugombana muda mrefu.
Ah, wanagombana wamevumilia.
Kilichokuwa wamevumilia, kilichokuwa kinafanyika ni vile ambavyo kaka yetu Haji anapenda kujitunzia heshima yake. Na mimi ndio maana napenda kuendelea kumheshimu. Anapenda kujitunzia heshima yake.
Mm. Mm.
Nikirudi kwenye familia yake hiyo hiyo, kaka Haji alikuwa na mtoto wake anaitwa Hamida.
Mm. Wa kwanza yule.
Yaani kwa mfano ile siku ambayo tulizungumza mambo ya kwamba alitoroka nyumbani ukaonekana video yuko Hamida baba yake na Zaiylissa mwenyewe.
Mm. Mm.
Mm.
Ni kiasi cha kwamba kaka mkubwa aliwaita akawaambia kaeni hapo nataka nichukue video. Lakini Hamida na Zai wamekaa kwenye video moja wakati hawaongeleshani.
Hawana maongezi.
Sawa sawa.
Na hii ni kutokana na inavyosema
Mm.
Mm.
tabia za Zai. Kwa hiyo utajua tu kwamba ni nini ambacho kimeendelea.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Kwamba Zai atakuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuvunja ndoa yake yeye mwenyewe, kwa sababu Haji Manara pia amekataa kwamba anasingiziwa kwa chat, amesema anasingiziwa.
Kaka yangu atanisamehe, lakini kwenye hii ndoa
Mm.
Kaka yangu Haji, sijui nitumie neno gani, naweza nikasema amekimbiwa au ameachwa. Yaani kwenye hii ndoa kaka Haji ndo ameachwa.
Okay.
Kwenye hii ndoa
Sio Zaiylissa.
Eh,
Lakini si ametoa talaka aje?
wajua, ili mwanaume utoe talaka lazima tayari muwe mmeachana.
eh, mm,
Nani alimwacha mwenzie?
mm,
Zaiylissa ndo alikuwa akidai talaka.
Zai ndo kamwacha Manara, lakini jukumu la kaka Haji ni kumpa talaka baada ya kuachana.
mm. Sawa sawa.
Visa alivyokuwa anafanya Zaiylissa, matendo, majibu, kashatoroka zaidi ya mara mbili mpaka tatu, na anaacha watoto, anamwacha mumewe, yani kitu ambacho unafahamu kabisa kwamba Zai hakuhitaji tena hii ndoa.
Mm, mm. Bwana we. Mm.
Unahisi kwa nini Zaiylissa alikuwa akifanya hivyo vitu?
Sasa anakwambia amhudumii, labda yeye alikuwa anataka awe anapewa hata kwa wiki 300,000, 700,000, milioni, you never know.
Sasa mbona vacations zilikuwa nyingi lakini mpaka Zanzibar. Nakumbuka hata kwenye siku ya harusi ya Hamisa pia, siku ya mahari, wakatoka kwenye mahari Zanzibar. Vacation.
Siri ya mtungi haijawahi kata.
Mm.
Mi habari nilizonazo, kuna vacation moja ya kwenda nchi za nje, tiketi ilikuwa ina jina la Ruby, ikafanya kukatwa ila mwanzoni mwanzoni baada ya ndoa ikaandikwa jina la Zaiylissa.
Mm. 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 Mm.
Sijaelewa hapo.
Bwana.
Ruby alikuwa anahusika vipi na Ruby alikuwa tayari?
Si kabla ndo Ruby aliondoka, kwa hiyo kuna mambo mengine aliyaacha pale.
Mm.
Kwa hiyo kwa habari zangu za uchunguzi na wenzangu
Mm.
Kwa maana ilishakuwa booked muda sana.
tukaambiwa unajua saa ingine watu wa airport wana ushirikiano mzuri.
Mm.
Kwa hiyo jina likakatwa kwa sababu alikuwa ashaachana na kaka yetu.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo likawekwa jina sasa.
Wajuzi wa mambo wanasema kaka yetu, ndugu yetu, msanii wa Singeli, Dulla Makabila anahusika.
Mm. Na amesema nitoe saa ngapi? Ameposti muda si mrefu kwa yuko studio.
Na kuna ngoma kabisa kaiandaa.
Eh?
Mimi namshauri atoe ngoma tu.
Eh?
Hakuna jinsi, atoe ngoma, lakini kuna vitu ambavyo tumeelewana.
Eh. Mm.
Nikitoka hapa nikakutana na Dulla Makabila, tuna kikao kizito sana, akiwa kama mdogo wangu tuzungumze, lakini kuna vitu ambavyo nitamshauri,
Mm. Tuzungumze. Sasa. Mm.
Okay.
alafu nitavileta kwenu kiukweli.
Sasa.
Naam.
Na kuna video ambayo ina trend sasa hivi, ameiposti rafiki yako Juma. Anatamani sana akutanishwe na Zaiylissa. Ina maana hajawahi kutana naye.
Baada ya kuachana na Manara, ina maana hajakutana. Hata sisi tunafanya jitihada baada ya hapa pia, mbali ya Dulla Makabila pia tumtafute Zaiylissa.
Mm. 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 Sema iko tayari kuhojiwa sasa hivi kuongea chochote. Nasema iko tayari kuhojiwa sasa hivi.
Yuko tayari kuzungumza.
Si tutamhoji, hamna neno inshallah.
Sawa, Damai, umesema mama wa Zaiylissa amezungumza kwamba Zaiylissa haishi Sinza, lakini pia mgogoro wa Zaiylissa na Manara tumeanza kusikia siku nyingi, na hata wewe pia ulishawahi kuzungumza kwamba mara nyingi wakigombana Zaiylissa anakimbilia kwa Chris Outfit na anakaa hata wiki siku tatu, kisha anarudi kwa Manara.
Ndio. Ndio.
Chris Outfit ndo anayemficha Zaiylissa akiwa amekorofishana na
Na ndiye anayemvalisha nguo, usisahau hilo.
ndio.
Au kuna mtu anaenda kumtembelea pale.
Turudi hapo kwenye Zaiylissa kuishi. Inawezekana pia sasa hivi anaishi kwa Chris Outfit.
Jambo la kuishi mimi nimeomba nisilizungumzie leo, lakini haishi Sinza na kwa Manara haipo.
Mm. Mm. Mm.
Huyu Chris naye pia ana kesi yake kubwa sana, manake ameanza kukaa na Zaiylissa tangu yuko kwenye ndoa.
Mm. Mm.
We mke wa mtu unakubalije aingie ndani ya nyumba yako bila taratibu za msingi?
Mm. Mm. Mm.
Mtihani mkubwa. Chris, mi ni muombe mdogo wangu, nampenda sana, tumetoka naye mbali.
Mm. Mm.
Mi ni muombe awe makini sana.
Sasa.
Kwa kipindi hiki ana uhuru naye, lakini mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa anatoka kwake, tena sio anatoka, anatoroka kwake, anakuja kwako kama rafiki yako, analala ya kwanza ya pili, jamani, mtihani.
Mm. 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 Ni kweli?
Unahisi kwa nini Haji hajawahi kuchukua hatua? Zaiylissa anatoroka anaenda kwa Chris na Haji anafahamu. Kwa nini hajawahi kuchukua hatua kwa Chris? Unahisi?
Sasa kaka Haji atachukua hatua kwa nani na nani? Manake Zai alikuwa mbali ya kwamba anaendaga kwa Chris, lakini alikuwa haendi kwa Chris peke yake.
Ah.
Atakamata wangapi? Atashtaki wangapi Hatari.
Mm. Vituo vilikuwa vingi.
Mtihani eh? Vituo ni vingi.
Kivipi? Kwamba kulikuwa kuna watu.
Au umeelewa umri huo?